Ya, shalom shalom. Ukisikia shalom ujue ni Gerard Churchboy na kipindi hewani ni hashtag na hii ni A-Town TV unaiangalia. Leo katika gospel hashtag niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa jijini Arusha, ambaye atatutambulisha jina lake ni nani na anatokea wapi. Endelea kuitazama, hii ni A-Town TV, tunakwambia we rock from the north. Ya, brother, mambo vipi?
Safi sana kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina lako unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Daniel Lazaro, ni mzaliwa wa Longido, ila kwa sasa nasoma chuo kikuu cha St. Augustine.
Okay. Na umeanza kuimba mziki wa gospel mwaka gani? Kwanza kabla hujanijibu hilo, kwa nini umeamua kuimba mziki wa gospel? Kuna miziki mingi brother. Kwa nini umeamua kufanya gospel?
Nimeamua kufanya gospel kwa sababu ndio agizo letu kwa Mungu kwamba kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa hiyo nimeamua kutumia pumzi yangu kumsifu Mungu.
Okay, kuna watu wengine wanafanya mziki wa gospel lakini wanafanya kama sehemu yao tu ya biashara na kuingiza mkwanja, si ndio hivyo eh? Kwanza kabisa wewe kama mwimbaji, hilo swala unalionaje?
Kwa kweli kuhusu wao sijui, kwa sababu kila mtu anapomtumikia Mungu huwa kuna vitu ambazo Mungu amemfanyia au kuna sababu ambayo inamfanya mtu kumtumikia Mungu.
Sasa siku nyingine sababu kubwa inayofanya kumtumikia Mungu ni ili wapate fedha, au watu wewe unaongeleaje, au watu ambao wanafanya mziki wa gospel ili waingize kipato?
Kuhusiana na hao watu siwezi kuwaongelea kwa sababu wao wenyewe wanajua kwa nini wanafanya na kwa nini, yani malengo yao ili kupata pesa, ila kuhusiana na hao sina uwezo wa kusema juu yao zaidi.
Okay. Lengo kubwa la wewe ambao umetuambia kwamba unafanya ili kumsifu Mungu, si ndio hivyo eh? Na kwa nini umeamua kufanya gospel?
Ni kitu ambayo kipo ndani yangu. Nimeona kwamba katika vitu ambazo naweza nikamfanyia Mungu na yeye akafurahi ni kumtumikia kwa njia ya nyimbo, na pia kwa njia ya nyimbo nimeona kwamba naweza nikamtumikia Mungu na watu zaidi na zaidi wanaweza wakamuelewa Mungu na wakamsikia Mungu.
Okay, asante sana. Kuna kwenye Biblia wakati Yesu anapaa mbinguni alisema ya kwamba kazi kubwa aliyotuachia ni kwamba tuende tukawafanye mataifa kuwa watu wake, si ndio hivyo eh? Lakini kuna njia nyingi za kuwafanya mataifa kuwa watu wa Mungu, wanaita kingdom business, ndio hivyo eh? Na uimbaji ni moja kati ya kingdom business. Na unawaambiaje sasa hivi watazamaji wa nyimbo za Injili ambao wanakutazama, na au unaweza kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho unakichukia kwao kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, alafu una jambo gani la kuambia?
Kuhusiana na waimbaji wengine ninachochukia ni mi ninachosema labda ni lengo tu la ili jambo ambalo tunalifanya au Mungu ametuachia, kwa sababu lengo la Mungu kutuweka huku duniani ni kuwabadilisha watu wengine ambao bado hawajaelewa, ili kuweza kuelewa kwamba Mungu anahitaji nini kwao na Mungu anawahitaji watu kufanya nini. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachochukia labda kwa mtu ni pale anapobadilisha ile maana ya jambo na kufanya tofauti na jinsi Mungu anavyotaka. Kwa hiyo ndio kitu ninachokichukia tu.
Okay, sawa. Na unawashauri nini waimbaji wa gospel ambao wanakutazama wakati huu?
Kuwashauri kikubwa ni kwamba ni kumtegemea Mungu, na zaidi na zaidi ni kuhakikisha kwamba watu wote wanamjua Mungu kama Mungu anavyosema kwamba tuenende ulimwenguni tukawafanye watu kuwa mataifa na wote wampokee Bwana. Kwa hiyo ninachowashauri ni kwamba tu safari hii safari ni ina changamoto, lakini tuzidi kumtegemea Mungu ambaye ameweka pumzi ndani yetu. Hicho tu.
Naam, mtazamaji wa A-Town TV, huyu anaitwa Daniel Lazaro, au sio? Majina yangu ni Gerard Churchboy na hii ni A-Town TV unaiangalia. A-Town TV, we rock from the north. Come. Ya, niko na Daniel Lazaro na Daniel Lazaro ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ametuandalia event kubwa kabisa. Itakuwa ni tarehe ngapi brother?
Tarehe 24 mwezi wa 3.
Tarehe 24, yani wiki inayokuja, si ndio hivyo eh? Ameandaa event kubwa kabisa, ni ya kusifu na kuabudu, lakini pia unafanya launching ya albamu yako, si ndio hivyo eh? Tulikuwa tunaomba utuelezee kidogo albamu yako inaitwaje na imebeba nyimbo ngapi? Kama unaweza kumention pia majina ya nyimbo itakuwa kitu fresh sana.
Albamu yangu inaitwa Nyamaza Mungu Aseme, na album ya Nyamaza Mungu Aseme imebeba nyimbo 7. Wimbo wa kwanza ni kama hiyo Nyamaza Mungu Aseme. Wimbo wa pili ni Tazama Wewe ni Mungu. Wimbo wa tatu ni Naiona Kesho ya Maisha Yangu. Wimbo wa nne ni Ebeneza. Wimbo wa tano ni Mungu Uwe Mbele Zaidi Kwenye Maisha Yangu. Wimbo wa sita ni Asante Yesu, na wimbo wa saba ni Wewe ni Bwana, Wewe ni Bwana.
Ina nyimbo saba. Ah, okay, sawa sawa. Naweza kutuambia labda ya uzinduzi huu wa albamu yako ya Acha Mungu Aseme itazinduliwa wapi na ni muda gani?
Nyamaza Mungu Aseme ni album inaenda kuzinduliwa katika kanisa la KKKT Engare Narok. Kwa wale wasiofahamu, ipo Engare Narok nia kwa Father Babu St Elizabeth. Itafanyikia hapo. Muda kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12.
Ya mtu wa Mungu unaitazama, hii ni A-Town TV, niko na Daniel Lazaro ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa jijini Arusha. Lakini basi tarehe 24 Jumapili ile inayokuja, au sio bana, tukutane pale Engare Narok KKKT Lutheran karibu na St Elizabeth Hospital kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 kamili za jioni, ambapo Brother Daniel Lazaro atakuwa anaachilia albamu yake inayokwenda kwa jina la Acha Mungu Aseme. Ni wakati unaandika hii albamu, ni kwa nini umeamua kuipa jina la Acha Mungu Aseme?
Kwa sababu tumekuwa tukisema na kumwacha Mungu, yaani wanadamu tumeshindwa kuelewa kwamba Mungu anasema sanga au anasema muda gani na sisi. Yaani tumekuwa tukiongea na Mungu pia anasema. Kwa hiyo tumeshindwa kutulia na kumwacha Mungu aseme, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14, wana wa Israeli walipitia katika misukosuko mingi sana, wakawa wanalalamika, hawakuelewa ni wakati gani Mungu anasema. Kwa hiyo baadaye tunaona kwamba anaambia kwamba nanyi mtanyamaza. Ukisoma Kutoka 14 mstari wa 14 anakuambia kwamba nanyi mtanyamaza kimya, Mungu naye atasema. Yaani kwamba nanyi mtanyamaza, Mungu atasema. Yeah.
Ya, tungetamani kujua labda na mtazamaji pia ambaye atashiriki siku ya tarehe 24 angetamani kujua kuna waimbaji gani ambao umewalika pia watakusindikiza mnavyoita nyinyi wenyewe, ambao watakuja kuhudumu pamoja na wewe siku ya tarehe 24.
Kuna waimbaji mbalimbali, kuna waimbaji na hata vikundi mbalimbali ambao zitashirikiana na mimi. Kwa mfano kuna mwimbaji kutoka Mbeya anaitwa Ambumbulusia Mwakajilo.
Oh, umesikia jina hilo? Ambumbulusia Mwakajilo, ya. Na mwingine?
Mwingine Eddie the Drums, Eddie the Drums. Okay. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Makumira. Kuna dadangu anaitwa Esther Muhumba. Kuna kakangu anaitwa Kiseo Patrick. Na kuna MC Squares wana kikundi cha MC Square wanaimba nyimbo za hip hop. Pia kuna ndugu wangu anaitwa Daudi wa Yesu, Ole Jacob Noels kutoka Masaini. Vile vile pia tutakuwa na vikundi mbalimbali vya praise kama praise ya Engare Narok yenyewe kama Praise Uvike, na pia tutakuwa na praise ya chuo cha St. Augustine University, nao watashirikiana na mimi na vikundi vingine tu na waimbaji wengine mbalimbali ambao ni sijawataja.
Ya mtazamaji wa A-Town TV, au ndio wahudumu au tunaweza kusema waimbaji ambao watakuwepo wakishirikiana na Brother Daniel Lazaro siku ya tarehe 24. Usikose mzee, maana hii kitu ni noma. Hii ni A-Town TV na leo katika Gospel Hashtag nilikuwa na brother wanamuita Daniel Lazaro, ambapo siku ya tarehe 24 kuanzia saa 8 kamili mchana mpaka 12 jioni pale KKKT Engare Narok Lutheran Church atakuwa anaachilia albamu yake kabambe kabisa inayokwenda kwa jina la Acha Mungu Aseme. Endelea kufuatilia, ni A-Town TV, Gerard Jackson nakwambia we rock from the north.